Nilikuwa naomba mimi nisaidiweni akatolewe, nije kumkabidhi huyu mama kama ndo amemuokoa.
Inoti Marco ambaye ni mama mzazi wa kijana Kelvin Alex ambaye alinusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali katika kata ya Kiutu wilayani Arumeru mkoani Arusha, akituhumiwa kuiba simu ya mwanamke aliyekuwa katika eneo lile, na hatimaye mchungaji Salome Kikoti kujitokeza na kumtetea ili asiuawe na wananchi hao. Amezungumza akiwa kanisani kwa mama Salome Kikoti ambapo amekiri ya kwamba mwanaye amekuwa akihusika kwenye baadhi ya matukio mbalimbali ya kihalifu, huku akimwomba mchungaji huyo kuendelea kumpambania ili aweze kutoka polisi anakoshikiliwa na aweze kubadilisha utaratibu wake wa kimaisha.
Tulivyoenda tukakuta tukio amesha nani tukio hiyo tu, ameshachukuliwa na mtumishi mama ambaye amemuokoa. Alivyomchukua tukaondoka na hizo toyo tukaenda Central. Tulivyoenda Central tukaambiwa hayupo. Tukatoka saa hiyo hiyo hapo Central tukaja nyumbani. Ndo tulivyokuja nyumbani ikakucha Jumapili. Nikaamka nikaenda tena Central nikampelekea chai. Nikaulizia, akaitwa. Alivyoitwa nikaambiwa mbona hayupo? Nikatoka nje. Askari akaniambia kakae dakika 5. Nilivyokaa dakika 5 akaniita. Ndo akaitwa akapokea chai. Nikamwambia askari naomba basi hata niongee naye. Akaniambia nenda nje kakae, hauna ruhusa kuongea naye. Mimi nikatoka zangu nje. Baada hapo nikaenda tena mchana, nikampelekea chakula. Nilipompelekea chakula askari akaniambia hayupo. Nikakaa hapo nje. Nilivyokaa pale nje akaja akaniambia njoo uulizie tena, taja jina. Nikataja jina. Akaitwa, ndo baadaye ndo akaitwa akapokea chakula. Ndo nikarudi zangu nje nikaenda kukaa. Nikamwambia askari naomba basi mpelelezi au mtoto wangu kama yupo niongee naye nimuone. Akaniambia mama nenda kakae nje. Nikaondoka zangu nje nikaenda kukaa nje. Ndo hivyo hivyo nikakaa hapo nje. Mimi tu naenda hivyo hivyo sento kila siku. Sina msaada, natembea tu mwenyewe. Siku nyingine siendi kila siku kama nakosa nauli, kama na sina mtu wa kunisaidia. Leo muda saa ngapi? Saa 4 ndo nimetoka sento. Wakaka wawili akaja akaniambia mama fulani, twende kwa ule mtumishi ambaye amemuokoa nini mtoto wako. Kaambia haya twende. Ndo akanileta huku, mimi sipajui, ilikuwa mimi namtafuta tu mama lakini simpati mtumishi. Mara niambie yuko Kijenge, mara wapi. Ndo hivyo. Nilikuwa naomba mimi nisaidiweni akatolewe, nije kumkabidhi huyu mama kama ndo amemuokoa. So mimi ni huyu mama ndo amemuokoa mtumishi. Hapana, mimi sijui, si auzi. Seme uongo mbele ya mtumishi. Auzi, labda tu akili imeruka kampani. Mwanangu anafuga kuku pale nyumbani. Kwa pale kituoni sina ushirikiano yoyote wa askari. Mimi natoka tu nje natoa chakula, natajwa jina, mimi natoka nje. Nikiongea na askari naomba basi niongee na mtoto wangu, sipe ushirikiano yoyote. Sijamuona kwanza hiyo asubuhi nilivyomuona asubuhi mimi nimeenda sokoni. Ndio nimemuona asubuhi mimi. Ndio nikaenda sokoni kuchukua vitu vya kibandani.
Na mimi mwenyewe nimeenda pale ili nimsaidie tu nimtoe. Lakini nilivyoona yale matukio nilirudi chini nikamwomba askari kwamba waendelee kuongea naye, waendelee kumshape, yani wamtengeneze. Ikifikia wakati ambapo atakuwa yuko tayari kumtumikia Mungu, twende tumtoe aje amtumikie Mungu, awe na maisha mengine mapya. Ndio hicho nilichoongea na askari kwamba ni kweli yuko pale, lakini awe pale kwa ajili ya kutengenezwa, awe pale kwa ajili ya kusaidiwa, awe pale kwa ajili ya askari wazidi kumsihi akitoka aje amtumikie Mungu, wala sio kutumikia tena matendo ya dhambi. Alikuwa na matendo ya dhambi pale ambapo labda na wewe kama mzazi hujawahi kufuatilia maisha ya yule mtoto.
Na wewe mwenyewe unaposema nafuga kuku, ukienda pale inawezekana askari anakutoa nje kwa sababu maelezo yako hayalingani na tabia yule mtoto. Na wale maaskari wamechukua picha yote ya yule mtoto, picha wanazo pale, yani wana video ya huyo mtoto namna anavyoishi kwa mtaani. Huwezi kukwepa, huwezi kusema hapana. Yule mtoto mwenyewe anasema ni kweli nauza piwa, inaitwaje piwa? Gongo. Ni kweli anauza gongo. Na akiulizwa ulikuwa unafanya biashara gani? Nauza gongo. Wewe ukimkania ina maana wewe hujui, si ndio?
Ndio.
Na usifunike dhambi ya mtoto, ifunue hiyo dhambi iwe wazi, akubali atubu, alafu asaidike. Amen. Tuweke mambo mezani jamani, si ndio? Akubali yeye mwenyewe aseme kweli mimi nilikuwa mkosaji, ni kweli nina shida ya kufanya hizo dhambi, lakini kwa sasa kwa sababu nilitaka kufa, sintarudia tena kufanya hii biashara, wala sintarudia tena kuiba, wala sintarudi huko. Wakati watumishi wanaendelea kumuombea, yule mtoto atabadilika, na serikali inatusaidia kumbadilisha yule mtoto, na tuna imani kwamba atabadilika kulingana na namna Mungu alivyomuokoa. Mnasema ni mimi nimemuokoa, lakini ule ulikuwa ni mkono wa Mungu. Mimi nilikuwa na watu wengi sana ambao tulikuwa tumemfikia huyo mtoto wakati tunatoka kanisani. Lakini wale watu wakasema wakakaa pembeni. Lakini nilisikia nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa juu yangu kuweza kutafuta namna ya kumsaidia yule kijana ili nimtoe pale. Na nilivyoenda pale Central, nikampeleka yule mtoto pale Central, sikuuliza maswali mengi, nilisema tu askari nisaidie huyu mtoto awekwe hapo. Lakini baadaye kuja kufuatilia nikakutana na matukio yake ambayo yako kwenye video mpaka sasa hivi. Kwa hiyo usimkanie huyo mtoto, bali kubali kwamba mtoto wako ni mkosaji, alafu usaidiwe kwamba huyu mtoto atoke, watumishi wasimame na huyu mtoto, wamuombee, wamwelekeze, wamfundishe, alafu huyo mtoto awe mtoto mpya. Amen. Mungu awabariki.
Ndio mtumishi, naomba yani kukabidhiwe umbadilishe.
Amen. Mpaka hapo tumemaliza.